Tunataka stendi, tangu mwanzo nimesema wote tunataka maendeleo. Sasa tukitengeneza hiyo picha ikaenda kwa umma, kuna wageni wengine ni very sensitive. Yaani tujue sisi tunakula kupitia watalii. Yaani mnyororo wa sekta ya utalii unamfanya mkulima na soko, mwenye hoteli ana soko, hata mwenye nondo anauza kwa sababu ya utalii. Sababu utalii ukiongezeka mtu anaenda kujenga hoteli. Utalii ukiongezeka mtu anaenda kujenga nyumba yake. Mwenye simenti na nini anauza. Na mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza kuuza vifaa vya ujenzi. Nimegundua kwa unawaambia watu tafuteni hela hawakuelewi. Anza kuonyesha wewe mfano. Kwa hiyo mtaanza kukutana na product huko mimi nauza. Msema hasa mkuu wa mkoa ni mimi natafuta hela, mimi sitaki kuwa maskini. Lakini point yangu ni nini? Kwamba vile vitu tukivisema vibaya vikaenda kwa wale watu wengine, mzungu akiona hapa barabara imefungwa, there's a chaos, mwisho sasa it's too dangerous to go there. Tunapoteza wageni, tunanyima ajira vijana wenzetu, na mwisho yale mnayoyaona bana, haya mambo. Yaani mimi naamini jamani, hakuna jambo mkuu wangu wa wilaya atashindwa. Na bahati nzuri Daktari Samia hakuna jambo lishawahi kumuomba. Fikiria tunaenda kujenga mama anatuletea ukumbi hapa, hela ndogo kabisa za ujenzi wa huo ukumbi ni bilioni 300. Yes, mnaona ule uwanja ule una bilioni 200 na ngapi? Tunaenda kuona mradi mwingine usiopungua bilioni ngapi? 300. Yaani ikikamilika, kwa sababu pale ukiacha tu ukumbi kuna theater mbalimbali. Ukiacha hizo theater tuna presidential room 7 na hoteli yenye vyumba 207. Ukiacha hivyo kuna shopping mall haipo, yani hata wale wa Mlimani City watakuwa wanakuja kuiangalia wapi? Eneo tu linalotegemea kujenga ule mradi ni heka 43. Sasa Samia atupe nini tena? Yaani anatujengea uwanja wa mpira, anatujengea ukumbi wa mikutano ya kimataifa, na yeye mwenyewe anakuja kwenye mikutano kuwa encourage watu wa duniani waje wapi? Waje Arusha. Alafu bado eti kitu kidogo tunasimama barabarani, funga barabara. Tutakuwa tunamtia doa mama yetu. Naamini yale yote ambayo yana changamoto, tukikaa chini, madiwani, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, hatushindi kupata nini? Kupata majibu. Tukifanya hivyo kwa pamoja, najua hata wananchi wetu watakuwa wanatuunga mkono. Juzi nimeenda kwenye kijiwe kimoja pale kwenye kona, leo nikamwambia dasi waende. Nipita pale nikakuta wananchi wako pale, wakaniambia hapa mkuu, changamoto yetu hapa ni caravan. Mtaa unaitwaje ule sijui? Hata ile lai. Pale nimeenda juzi, nilikuwa napita hivi nikaona wananchi, nikakaa pale kunywa kahawa. Wakaniambia mkuu, changamoto yetu kubwa sisi hapa, kuna makaravati hapa yanajaa mchanga, yanajaa nini, mvua ikinyesha, yani ndio hayo mafuriko yote unaona yanaenda mpaka huko chini huko. Kutoka na nikamwambia Jumatatu saa 2:30 nitatuma timu yangu wa TARURA pamoja, nikamwambia msaidizi wangu mtafute na dasi aende pale. Tukikwamua changamoto kama hiyo, hata wananchi wafikiri wataandamana. Hata tukikwama hatujawakamilishia 100%, wataelewa kwamba nia tunayo na sababu ya kufanya tunayo, lakini labda uwezo tumepanga bajeti ijayo tutafanya, wataelewa. Kwa haya mambo tukikaa kama familia kwa upendo na uhakika tunaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Jamani, niendelee kuwashukuru tena na niwatakie majukumu mema Mheshimiwa Meya, na kutakia kila heri kwenye baraza lako, lakini pia naibu meya, najua bado ndoto ya kugombea mnazo. Waheshimiwa madiwani, hakuna mzee hapa nilimuona ambaye hana nguvu, na wale wa chama kingine basi sio dhambi. Uchaguzi ujao tukawa chama kimoja. Na kata yako inafanya vizuri sana. Niliwaambia watu wa TARURA wakae, na lengo ni kuhakikisha kwamba kila kata angalau inapata mradi wa barabara. Na mwisho kuliko yote, mstahiki meya, yale mtakayoamua kwenye hiki kikao ni kikao halali, msiyafutefute kirejareja. Haipendezi viongozi mnakaa mahala mnaamua kama baraza, afu baadaye hakuna kinachofanya nini. Nafahamu mliamua kipindi cha nyuma mpeleke pikipiki kwa watendaji wa kata. Hivi mlipeleka? Na hiyo hela ipo? Mimi nataka speed, yani kila kilichopangwa. Najua mipango ni mingi, lakini kila kilicho, na nimemwambia huyu mkurugenzi Bahati mbaya sana namfahamu. Kwa hiyo ndio bahati mbaya yake. Unajua mtu ukiwa humfahamu kidogo hata namna ya maelekezo labda atanielewaje na nini. Sasa bahati mbaya namfahamu. Nimemwambia hakikisha hakuna mradi unaokwama. Na kama kuna mtendaji anakukwamisha, acha ofisi ya mkuu wa mkoa iwe mbaya kwa kumchukulia nini? Hatua. Sababu watu wengine kuwa wabaya huwa hawapendi. Wanapenda tu unajua. Sasa mimi hayo mambo hapana. Kwa hiyo na hiyo miradi lazima ije kwenu. Na ikija kwenu wananchi watakuwa wamepata nini? Maendeleo. Tuendelee kuomba mipango tuliyoipanga ikamilike, tuanze ujenzi wa stendi mwaka huu, tuanze ujenzi wa soko mwaka huu. Tuendelee kuomba mipango tulionayo ikamilike. Nataka ukienda kwenye kipindi cha uchaguzi, wakati baraza hili linavunjwa, mnaenda kifua mbele, mna mambo ya kufanya nini? Kusema. Mna mambo ya kusema. Yaani hilo naliomba sana. Na nyinyi watendaji mjue mnalo jukumu la kutimiza kile ambacho waheshimiwa madiwani wanakipitisha. Kikipitishwa kwenye idara yako alafu akitimii. Unajua mna ule mfumo wenu wa kupima performance, eh? Sasa sisi tunatengeneza mfumo mwingine hapa mkoani. Yaani mwaka wa kwanza tunakuangalia. Kwa mfano mtu wa mazingira yuko wapi? Mtu wa mazingira hapa yuko wapi? Eh? Wewe ndio mtu wa mazingira. Jitafakari. Jifanye nini? Jitafakari. Najua una kaneto ikao kanakupa kiburi, lakini bahati mbaya mimi na Mungu. Jitafakari. Tunataka kuona neno mazingira linaeleweka mpaka kwa mtoto mdogo. Hatutaki kuona watu wanaharibu mazingira kwenye mji wa kitalii. Daktari Samia anashawishi dunia na tunapata fandi kubwa kwa ajili ya kuendelea kutunza nini? Lakini hao wageni wanakuja hapa. Hapa mfano mmoja mdogo tukaa. Itokea ajali moja hapa ya mtu kutoka, na hii sio waandishi wa habari. Hapa ndio tupimane kama hii mkitoa sasa unajua kumbe hatuna watu hapa. Tulikuwa na ajali moja ilitokea hapa Ngorongoro. Nafikiri mlisikia ile ya mtu mmoja alifariki. Lakini tumejenga. Kuliko kukaa kila siku ni maneno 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 maneno. Sasa hivi angalau kuna nuru, mtu akipita asema kwa halmashauri inafanya nini? Na mimi nilikuwa natamani sana Mheshimiwa Rais akija aone angalau. Niliwaambia kuna level fulani, niliwaambia kwamba mkifika taiomba mamlaka ipite. Isipofika basi. Lakini mwambia mwezi wa 5 tu tumeshamaliza structure. Na tulikubaliana tutakwenda simultaneous. Huku chini lazima plumbing zianze, mambo ya kupitisha nyaya za umeme. Jamani, angalau basi wakati mnavunja baraza na madiwani mnavunja kwenye jengo lenu jipya. Mtakuwa na alama kwamba jamani tuna nini? Kwa hiyo tumalize miaka 5 hii tuko kwenye msingi. Ah, no way. Lakini sambamba na hilo nimewambia Daktari Samia ametuletea utalii. Jiji hamna ukumbi hata wa square mita 1. Yaani fikiria, aliyeleta utalii kaamua kujenga na ukumbi. Sasa hivi Daktari Samia tunakamilisha utaratibu tunakwenda kujenga ukumbi mkubwa na bora wa kimataifa. Utachukua namba, kama sio namba 1, namba 2 kwa Afrika, unajengwa hapa Arusha. Sasa sisi jiji angalau tuwe na kaukumbi. Siku moja nikamwambia mkurugenzi wenu, kama hamna hela mna eneo, mimi naongelesha na NSSF. Na NSSF tayari nishawapigia simu. Na nikamwambia nendeni pale Nairobi, pale mkichukua kamati hapa ya watu wachache, unajua si unajua wachache hivi mkakimbia pale nani ilikuwa Rwanda. Mkauangalia ule ukumbi wa Kagame aliojenga pale. Ile domu ile tuna uwezo wa kuijenga hapa wapi? Hapa Arusha. Mimi natamani siku moja mtu kama Rihanna, mtu kama Jay-Z, unamwambia njoo Tanzania, Arusha kwenye utalii. Lakini pia utakuwa na watu class kama watu 5,000 10,000 high profile watapata entertainment. Hao wageni wanakuja hapa nchini kwetu. Wasanii wakubwa wanakuja, lakini akija unampeleka kwenye ukumbi. Wapi unampeleka? Ukumbi wa jiji. Sasa hizo zote nini? Ni hela. Kwa hiyo hebu tukimbie. Hebu tufanye nini? Tukimbie. Isije kafikia hatua tu kila mradi tunaosema ni yule aliyojenga Daktari Samia Suluhu Hassan. Je, miradi mliofanya nyinyi watu wa jiji, madiwani mliochaguliwa na wananchi, miradi yenu iko wapi? Ili Tunapoonyesha aliyotuwezesha Daktari Samia kupitia fedha ya mfuko mkubwa wa serikali kuu, na sisi upande wa pili tunaambia mama, umetutia moyo na sisi tunajikongoja angalau tuna kitu tunafanya nini? Tunafanya. Kwa hiyo niwaombe sana, miradi yote iliyopo, ile hospitali yenu ya wilaya ile, si una mpango itaisha mwaka gani? Nilipokuja kama mwenezi mlinipeleka pale. Iko vile vile. Nilipokuja kama mkuu wa mkoa nikafanya ziara. Kinachobadilika tu nilipokuja kama mkuu nilivyoenda kama mwenezi mlikuwa bado mna mirunda. Nilivyoenda kama mkuu wa mkoa mkatoa mirunda. Ilibaki mirunda. Mlitoe? Yaani ile huwa nikipita pale niangalia nasema nilikuja hapa kama mwenezi, ni pale pale tulipokuwa. Nimerudi kama mkuu wa mkoa, tuko pale pale. Tofauti kubwa mlioifanya nilivyompeleka waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, mkatoa mirunda mkapiga rangi, nani ilikuwa skimming ile. Sasa baada ya pale kila nikipita naambiwa kuna kazi kubwa inaendelea mle ndani. Yaani mimi napita barabarani nauliza kuna kazi kubwa inaendelea ndani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kula nao sani moja. Ile hospitali walimpeleka Daktari Samia Suluhu Hassan akaenda kuzindua. Na pale tumeshaeleza kwamba
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.